Sasa tulitoka asubuhi, sisi tulikuja asubuhi kwa shamba, tukakuja vijana, tukakuta wale watu wameingiza nini huko, ng'ombe huko. Sasa wale vijana tulikuwa tumekuja na hao wakaenda wakawafuata, wakawaambia watoe ng'ombe kwa shamba. Sasa hao watu wakakataa kwa shamba kutoa ng'ombe. Sasa wao wengine wetu wakawafuata, alafu wakapiga nduru hawa wao watu wao wakakuja. Vile walikuja wakaanza kupiga watu wetu na mawe. Sasa tukashindwa, tuko na serikali kweli? Chifu akakuja, akaenda, alikuwa anataka waongee kwa amani, wakaanza kumpiga. Sasa walipigwa kichwa na akavunjwa mkono.
Mimi ndio mwenye hiyo mashamba imeharibiwa. Kuna shamba ya mahindi ya eka 6 yote imevamiwa ni ng'ombe leo asubuhi. Kitu saa 12 ndio hiyo ng'ombe inaonekana ndio iliingia. Nikatuma watu wangu kufanya kazi kwa shamba, kwenda kwa shamba wanakuta mang'ombe kwa shamba. Sasa wakaanza kupiga mayoi, Wasamburu ndio walitoa mapanga wakaanza kusukumana na wafanyikazi yangu. Sasa mimi wakati nilikimbia, baada sasa wakati ninatulisha vita ndio wakaanza kunipiga, wananirushia mikuki. Sasa mimi nikashinda ni serikali haina kani iko pande kwa sababu tumeharibiwa mara mingi sana. Na chief naye kukuja kutulisha naye ndio baada ya kutulisha kuambia vita ni ya nini, ndio alipigwa kichwa alafu akavunjwa mkono. Chief sasa sijui kwenye alipelekwa kwa sababu mimi nilienda OL Moran ku report kwa police station. Kuna shamba ya kuna melon, kuna shamba iko na melon eka 1, kulikuwa na maharagwe eka 1 na nusu, kuna eka 1 ya melon na mahindi ya eka 6. Sasa hiyo zote ndio nafanya hiyo hesabu, ndio hiyo zote zimeharibiwa. Zote ndio zimeharibiwa. Hapa kuna vita hii inaonekana, kuna vita ya baridi ya kuangamiza watu wale wengine, kwa sababu mbeleni tu kulikuwa tunapigana na watu au tunaleta malalamishi ya kusema ati mashamba zetu zinaharibiwa. Lakini wakati hizi mang'ombe ziliingia hapa, hiyo mambo yote ndio ilitokea, kwa sababu inaonekana hizi mang'ombe ni za wakubwa. Hata saa hii mmoja wao asi yako kwa hii gari kwa lori ya serikali. Nasema ati ng'ombe yake ati ipelekwe na sababu yeye inaonekana yeye anajuana na serikali. Na hakuna kitu hata hakuna hatua itachukuliwa kwa sababu wanaonekana wanajuana na serikali. Sasa sisi raia hapa Githima yote sisi ndio tunaangamishwa tu ni serikali. Tuseme tu ni serikali kwa sababu hakuna mtu mwingine.
Na mimi ni mwenye kijiji hapa ya Githima. Na kusema ukweli tuko na hasira kwa sababu vile chifu amechapwa hatuendi kuna amani. Na tunajua hakuna amani kwa sababu kama ameanza kupiga serikali yetu, sasa tuko wapi hata sisi? Nataka kusema hivi, hizi ng'ombe tunajua wao wakubwa, wale wako juu ndio mwenye hizi mang'ombe ziko area hii, sio raia kama mimi. Kwa sababu kama raia wanafukuzwa na kifaru wanaondolewa na wao wanaendelea kukuja, kuna amani hapa?
Hakuna.
Wanasema kuna amani ya initiative hiyo ati ya amani hiyo haina, kwa sababu ndio wenye hizi mang'ombe ndio wanakuja kutusumbua area hii. Tumechukua ni vibaya kabisa. Hata kama tungejua mwenye ng'ombe angetoa kama dume nne, hiyo chief tumsaidie na hiyo ng'ombe. Bibi yake ameenda akilia hivi hapa saa hii gari imesimama hapa. Ako Nyahururu. Alikuwa amekuja tu kuwaongelesha waondoe mang'ombe.
Hata juzi kuna kijana ingine alikuwa ameenda kufanya kazi huko akavamiwa na wakora bado.
Mashamba ya wenyewe. Wakamwamkia wakamwangusha, hata kama sio watu wangemuua. Ameujeruhiwa uso na mkono umevunjika. Kichwa yenyewe. Hata hatujui kama atalala kama atarudi.
Hapa ni mahali naitwa Githima. Hapa kumekuwa na shida ya wafugaji ambayo imeleta shida siku ya leo. Imepigwa chifu hapa, amevunjwa mkono, ako hospitali saa hii. Kwa hivyo kitu ya maana serikali ichukue hatua kwamba hao watu wataishi namna gani na hii mifugo itaishi namna gani, kwa sababu tumekuwa na shida kubwa, tension kila siku hapa, mashamba zimeisha kukuliwa free. Kwa hivyo kitu ya maana serikali ichukue hatua ambayo watajua vile watu wanaweza ishi.
Tumeona hali ya taharuki, watu wakijaribu kuzuia wengine kupeleka ng'ombe kunywa maji. Hiyo labda inaweza kuwa inaleta maybe vita baadaye. Unaweza arifu aje watu?
Ile kitu ambayo imeleta hiyo taharuki ni kwa sababu chifu umepigwa siku ya leo, watu wameona kwamba siku ya leo shamba zao zimekuliwa, so ndio taharuki ya siku ya leo imekuja. Na kila siku kuna taharuki hapa, mara hii shamba imekuliwa, kesi polisi, kila siku.
Ombi.
Ombi langu kwa serikali itoe hawa watu wageni yote katika sehemu hii, awachie wenyewe nafasi ya mashamba yao, because wako na right ya kuishi kwa mashamba yao. Kuna mzee ambayo amemaliziwa shamba yake yote, shamba ya katano, mzee ambayo hako na watoto wako secondary na iko university. Mzee analia saa hizi, anashindwa atafanya nini, na anajua hii chakula yake ndiye angeuza aende alipe naye shule. Kwa hivyo ile shida hiko ni hiyo. Saa hizi watu wanaanza kuombana katika sehemu ambaye niko kuomba chakula na kuomba basari, na watu wa kwangu huko wanajua hiyo shida ya kuombana. Kila mtu alikuwa anajilipia mtoto yake.
Siku ya leo masaa ya asubuhi kulikuwa na matatizo kidogo ambapo wafugaji walilazimisha kuingiza ng'ombe wao kwenye mashamba wakati watu wanavuna, na kukawa na mgogoro baina ya wakulima na wafugaji. Kutokana na hiyo migogoro, tukawa na mmoja wa afisa wa serikali ambaye aliumia, lakini akapelekwa hospitalini anahudumiwa. Na jambo ambalo tumekubaliana na wananchi ni kwamba kwa kuwa hawa wafugaji si wenyeji wa area hii, nafikiri wameharibu ule uhusiano ulikuweko, na sasa imefika wakati kwamba inabidi tuwafurushe kwa lazima warudi mahali wametoka, kwa sababu hata hivyo mvua imenyesha huko juu, na sasa siku zao za kukaa na sisi ni kama zimefika mwisho. Na tumekubaliana kwamba tunaenda kupanga mikakati tuwaondoe waende, kwa sababu kukaa kwao hapa kunaleta utulivu kule kukosa kuwa na hali ya amani. Hata hivyo ile maji kidogo imebaki, tuna hatari kwamba itaweza kumalizika tukiwaruhusu kuendelea kukaa hapa. Kwa hivyo haya ndio makubaliano tumekuwa nayo pamoja na hao viongozi kwamba tutawafurusha waondoke. Si ahadi ile ya kawaida ya kwamba haitimiliki. Serikali lazima ikitoa ahadi lazima tutaitimiza. Ni mikakati tu ambayo tutaiweka kuhakikisha kwamba ile ahadi tumetoa imetimilika, kwa sababu haja yetu ni kwamba wananchi waweze kukaa na amani pasipo uoga wala hofu yoyote. Kwa hivyo it's a commitment that will deliver. Hiyo kulisha kwa mashamba wenyewe ndio sababu moja ambayo inafanya kwamba tuwafurushe kwa lazima, kwa sababu hawajataka kutii amri na kuheshimu sheria za nchi. And the moment they are not respecting each other's property, sasa inabidi tuwaondoe kwa lazima.